Mambo manne ya lazima anaenda haji kuyajua ni yapi? Leo darasa itakayotolewa ni aina za hija, lakini wakumbushe katika yale mambo manne. Tuanze na nguzo za haji, sio? Tunakumbushana darasa zilizopita. Nguzo za hija, ndugu zangu, kwa sisi Shafiia ni tano, sawa? Kwa Shafiia. Ama kama kuna Malikia, kuna Hanafia, kuna wanaosema nguzo za hija ni tatu, baadhi yao husema ni nne. Tutaje kwanza hizi tatu nane. Kwanza kuhirimia. Kuhirimia lazima nguzo ujue unayokwenda haji, ni jambo la lazima. Kila anayekwenda haji lazima aijue nguzo ya hija, kwa sababu usipojua nguzo ya haji ukaiacha nguzo hii ya hija, utakuwa umekwenda kupoteza muda, huna chochote. Tariku rukni min dhihi arkanihi fi hajihi kad khaba ma fil bughyati, mwenye kuacha nguzo katika nguzo hizi katika hija yake amekosa lilokuwemo katika lengo. Kwanza ni kuhirimia, mabwana, kuhirimia. Na kuhirimia nadhani kuishaelekezwa. Hebu tusemeni wote kama labbaika labbaika al-umrata mutamatti'an biha lilhaji, labbaika al-umrata mutamatti'an biha lilhaji. Yatosha hii kwamba labbaika al-umrata mutamatti'an biha lilhaji, kwamba haramtu bihima lillahi ta'ala, lakini kwamba labbaika alhijja au labbaika al-umrata mutamatti'an biha lillah. Sisi tunasema hivyo sasa tuna haji ya nini? Tamattu'i, haji ya tamattu'i. Kuhirimia lazima ujue kuhirimia, na hii ni nguzo, lakini kuna wajibu. Kuhirimia lazima iwe kwenye miqati. Miqati ni vituo alivyoviweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa anayetaka kuhirimia haji. Huhirimii popote, kuna miqati, sawa? Kuna miqati zamani na miqati makani. Sisi ambao kwa muktadha wetu tuelekezaneni hiyo miqatul makani tu, sawa? Kuhirimia haji, miqati yetu itakuwa juu ya nini? Tutahirimia tukiwa juu ya ndege, kwa maana ile ndege itakuwa iko sambamba au sanjari na pale ambapo kuna miqati. Tuko pamoja? Pale tutakumbushana insha Allah, tutakumbushana kwamba jama hapo ni miqati. Kwa hiyo usilale ukamaliza. Ukishaenda haji kuwa kama mwanajeshi, hulali moja kwa moja. Umefahamu? Ukilala moja kwa moja kama unakoroma, mtu mwingine heshima yake kukuacha. Umefahamu? Mtu kalala bwana, nimwamshe. Mpaka unafika Maka hujahirimia. Mtihani. Umefahamu? Huo ni mtihani. Kwa hiyo kuhirimia nini? Haji ya kwanza. Ya pili kutufu. Labda tuende pamoja, sishasomeshwa. Nimefanya marudio tu ili darasa ingia ya pili. Kutufu. Tena tu kutufu kwenyewe ni tawafu gani? Tawafu rukni, sawa? Kuna tawafu sisi tunaofanya haji ya tamattu'i, tuna tawafu ngapi? Ni tatu. Kuna tawafu al-umra ambayo ndio hiyo tawafu al-qudumi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza ni sunna haswa, kwamba unapofika tuwe katika mji wa Maka, jambo la kwanza nenda kafanye tawafu. Ile inaitwa tawafu al-qudumi, sawa, au tuita tawafu al-umra.
Tawafu lurudi pia inaitwa hivyo, tawafu ya kufika Maka. Sisi hapo tutaichanganya hiyo hiyo ndio tawafu ya umra wetu. Pale tulihirimia tukasema labbaika al-umra, tufanya umra na haji, sio? Sasa ile haji na kutufu, umra ni kutufu na kusai na kunyoa, sawa? Sasa ile tawafu hiyo hiyo ya umra ndio tawafu yetu ya kudum, ni tawafu ya kwanza kwa anayefanya haji ya tamattu. Kuna tawafu ambayo ni tawafu alwadai ambayo ni ya wajibu, sawa? Tawafu ya nguzo inaitwa tawafu alifadha. Labda tuzoe haya maneno, tuseme wote tawafu alifadha. Tena tena tena. Wakati mwingine hizo ndio lugha zinazotumika kule. Ushafanya tawafu alifadha, usishangae tena tawafu ifadha ni kitu gani? Tawafu ifadha hiyo hiyo ndio tawafu ziara, ndio tawafu rukuni, ndio tawafu ya nguzo. Hiyo sasa ndio nguzo katika nguzo za haji. Hiyo itakuwa ya ngapi bwana? Ni ya pili. Ya kwanza kuhirimia. Ya tatu tulivyosomeshana katika semina hizi ni Arafa. Kusimama nini? Arafa. Kusimama Arafa ni kama ndio nguzo kubwa katika nguzo za haji. Naye Mtume Muhammad akasema alhaju Arafa. Lakini kabla ya kusimama Arafa, hii tawafu tumeruka kitu. Ile tawafu lifadha inaunganika na nini? Na kusai. Sawa? Kusai pale pia ni nguzo kwa wakati ule. Usai baina Safa al-Marwa. Nadhani namna kutufu kushaonyeshwa, Sheikh.
Jana umefanya kuvaa ihram.
Jana ilikuwa ni kuvaa ihram.
Leo.
Leo tumebi kuonyeshana namna ya kutufu, na mfano wa Kaaba yetu itakuwa labda ni hii meza hii. Na leo labda tutafanya mazoezi mengi. Yaani hija leo tunaweza tukaimaliza katika yale mambo yote manne kwa ufupi ufupi tu, yale kile sababu hija sehemu kubwa ni matendo. So sasa mimi sijasoma dini kabisa, maana pia nadhani watu wako namna za sijasoma dini kabisa, nitahiji vipi? Hija matendo tu, ni kufuata yale maelekezo. Hija ni matendo na utakuja kuonyesha. Na ya tatu, ya nne nini? Kusimama Arafa. Twendeni kwa ya kwanza nini mabana? Nguzo ya haji. Na kuhirimia ni wajibu kuhirimia kwenye miqat. Ya pili tawafu al-ifadha. Ya pili tutazungumzia nguzo tawafu, tawafu al-ifadha. Ya tatu kusimama Arafa. Sasa angalia hapa, tuwe makini kidogo. Kusimama Arafa, la kwanza katika kujua, si lazima ukiwepo pale Arafa usimame. Kusimama Arafa maanake ni kuwemo katika vile viwanja vya Arafa pale, ukiwepo tu pale. Na kuwepo pale ni sharti yake lazima iwe baada ya kupinduka nini? Jua. Pale tunawahi, tunapowahi pale tuwasubiri ile time ya kupinduka jua, ndio Arafa inapoingia. Jamba, tumeelewana? Kama ilivyo swala ya dhuhuri huwezi kuiswali alfajiri, na Arafa hivyo hivyo haiwezi ikatokea ila baada ya kupinduka jua, lakini tunakwenda mapema pale. Unapokwenda mapema pale, watu wanafanya mambo mbalimbali ikiwemo mawaidha, mihadhara mbalimbali, kumtaja Mungu, kufanya yote ya kheri pale. Lakini bado pale hakujakuwa ni sifa, yaitwa tu ni kiwanja cha Arafa, lakini bado hujasimama Arafa. Kusimama Arafa sharti yake lazima kiwe kuwe katika kupenduka jua, na muda ule utawekwa wazi, jama, sasa tumeshaingia katika Arafa. Hapo ndio dua zina watu wanaanza Elekeza kwa Allah subhanahu. Pale ni kila mtu ataomba jambo lake. Wakati ule wa Arafa ndio wakati wa kusamehewa madhambi. Kitoka pale ukienda Muzdalifa wewe ni safi. Muzdalifa ni kama alfajiri yako ya kuingia peponi. Hilo la nimeona hapo, nitanabaisha kidogo kuhusu Arafa, na kuna somo lake nadhani kuhusu Arafa. Haya tutayazungumza hapa masomo haya, na pia tukifika kule yale masomo yatarudiwa. Naona? Lakini jambo lingine katika Arafa, ufahamu kwamba atakayeingia mchana wa Arafa pale, si tunaingia mchana, ni kwamba ni wajibu kukaa mpaka kuzama nini? Jua. Wajibu kuzama mpaka kuzama, kukaa mpaka kuzama jua. Kwa Shafiia, Imam Shafi asema yajuzu kuondoka pale kabla hata jua halijafanyaje, halijazama. Sasa kule tusije tukagombana kwamba mbona tena jua halijazama tunaondoka. Kuna ulama ambao wamejuzisha kwamba unaweza ukaondoka kabla ya kuzama nini jua, na serikali ile imefanya mambo mazuri, ni kwamba lazima ifanye hivyo ili ile usafiri pia ukae vizuri, lakini pia sheria inaruhusu. Hakufanya hivyo hivyo hivi hivi tukibubusa. Sheria inaruhusu. Kama tuko pamoja, tuko nguzo ya ngapi? Ya tatu. Ya kwanza, ya pili tawafu gani? Tawafu lifadha. Ya tatu kusai. Kisha tufu nenda ukasai. Kusai baina Safa wal Marwa. Tatu. Nne ndio hii kusimama nini? Arafa. Kwa Imam Shafi ya tano ni kunyoa. Sawa? Tano ni kunyoa. Na kunyoa tunafanya kule kule tukiwepo, tukishatupa mawe kule Jamarati tunanyoa. Hii ni moja katika yale mambo manne ya lazima yanaenda haji lazima ajue. Naomba tuyarudie mambo ya lazima. Ya kwanza ni lipi mabwana? Naomba kwa wote pamoja. Mambo manne ya lazima anaenda haji kuyajua ni yapi? La kwanza, bwana we, ajue nini? Sharti za hija. La pili, nguzo za haji. Tatu, nyajibu za hija. Nne, yaliyokatazwa kwa alhaji. Haya tuarudia mabwana, mambo manne ya lazima haya. Ukikosea tu haya, ije imeshaingia shida ile, watimu la haja wal umrata lillah, ishaingia tabu ile. Haya, twendeni. Ya kwanza ni nini? Sharti za haji lazima ujue, na sharti nadhani watu wote hapa wamekamilisha wote. Uislamu, uwezo, yani kuweza kwenda haji, uwezo wa kimwili, uwezo wa kimali, uwezo wa kinini. Tatu, huria, huru. Tatu, nne, nini? Uwe ni mukallafu, unakalifishwa na sheria. Nguzo za hija ndio hizi. Hizi wajibatu la haji yaliyokuwa wajibu kwa haji yako mengi. Nadhani pia amesomeshwa jana wajibatu la haji. Tuguseguse kidogo tu kwa sababu mambo muhimu sana. Tutagusa haraka haraka tu, yani ujue hizi ni wajibu. Kulala Muzdalifa. Kulala Muzdalifa. Kule kulala, ukiambiwa kulala Muzdalifa nayo ni kama hali yake ni ile ile kama kusimama Arafa. Yaani ukiwepo tu pale Muzdalifa. Nadhani ni Shafiia wale wanasema au Hanafia, hata ukapita tu pale tayari wewe huu wajibu wa haji umekamilika. Lakini sasa tufanye kama alivyofanya Mtume Muhammad, ulale kidogo pale Muzdalifa, Na Muzdalifa bwana, ule usingizi wake ni wa ajabu. Ni nadhani ni kwa sababu watu washasamehewa dhambi. Najua dhambi zaleta stress, eh? Dhambi zaleta stress. Kwamba mtu mwingine anakosa usingizi wakati mwingine si mgonjwa, isipokuwa dhambi nyingi. Kwa hiyo pale kunapatikana usingizi wa ajabu, mtaona kilala kidogo tunapata usingizi wa ajabu sana. Muulize yote aliyekwenda haji, usingizi wa Muzdalifa ukoje, atakwambia habari yake. Kulala pale Muzdalifa ni ngapi hiyo? Wajibu wa haji ni wajibu kama 8 au 9 hivi. Ya tatu kutupa mawe, hiyo ni ya 4. Bwana, hebu tuanzeni. Ya kwanza kuhirimia kwenye miqati, si kuhirimia wajibu, ni kuhirimia kwenye miqati. Ya pili Arafa mpaka jua lizame. Tatu kulala Muzdalifa, sio? Ya nne kutupa mawe. Kutupa mawe. Zile nguzo zimejipanga namna hii, japo si kwa ukaribu huu. Ile kule ndio nguzo kuu, hii nguzo ya kati, hii nguzo ndogo. Sawa. Katika kutupa mawe mwezi 10, yani ukishatoka Arafa siku ile unakwenda Muzdalifa, unalala Muzdalifa. Muzdalifa tunaondoka alfajiri, lengo tunakwenda Mina. Katika Mina kule tutakaa kidogo, afu tunaenda kutupa mawe. Huo ni wajibu mwingine, sio? Lakini unatupa kwenye nguzo kubwa ile, na hapo unatupa mawe 7. Unatupa mawe mangapi? 7. Ni wajibu. Unatupa mawe 7. Na mawe maana yake usitoke nayo huku, usitie uzito begi lako ukabeba mimawe chungu zima. Unafahamu? Mawe yanapatikana kule kule na ni vijiwe, si mawe, vijiwe vidogo tu. Tuko pamoja mabwana? Tuko ya ngapi hiyo? Kutupa mawe. Ngoja tu. Kutupa mawe kuna aina mbili. Sawa eh? Kuna kutupa mwezi 10, kutupa mwezi 11, na sisi tutatupa na mwezi 12. Kutupa mawe kuna aina ngapi? Tatu. Sawa eh? Kutupa mwezi 10, chukua hiyo. Kutupa mwezi 11 na kutupa mwezi 12. Mtaniwia radhi, mimi nimezoea kufundisha kwa kuimbisha. Watu wazima sasa hapo turudishwe tena nasari huku. Ni ili tu tuelewe. Jamani, naomba turudie. Kutupa mawe kuna namna aina tatu na yote ni wajibu. Kutupa mwezi ngapi? 10, ya pili, ya tatu au na 13. Ile weke au na 13. Maana ni au ya takhayir. Sawa eh? Katika mwezi 10 ambapo ndio tumetoka Muzdalifa, mwezi 9 tukumbuke ni Arafa eh? Mwezi 10 tuko pale Mina sasa. Mina, tupo Mina. Tuenda kutupa mawe. Mawe, chukua somo hili, unakwenda kutupa katika nguzo kubwa huu mwezi 10. Sawa eh? Na unapiga nguzo kubwa mawe 7 tu. Na yale mawe huweki, unarusha. Sawa eh? Ukiweka, ukisema ngoja niweke tu, bado hiyo wajibu hujaufanya. Lazima ufanyeje? Na ni sunna mpaka kuonekana kwa wanaume bayadha ibtihi, ule weupe wa ukwapani, kwamba namna ndivyo alivyokuwa anatupa Mtume Muhammad. Usitupe kwa hasira, unaweza ukampiga mwenzako.
Tupa kwa maelekezo. Unatulia na kuna maelekezo yake, utaambiwa hapa nenda eneo hili ndio utatupa hapa, ndio utatupa vizuri. Usiwafate wale ambao ni wageni, kuna unatupa tu, wakati mwingine wala haifiki kule kuna kukusudiwa. Lazima ufuate maelekezo. Tupiteni hivi. Unajua haji, ndugu zangu, ni kusikiliza maelekezo tu. Nyinyi mahujaji tunaokwenda pamoja, hakikisheni unasikiliza maelezo ya viongozi kule haji. Hata kama wewe umesafiri nchi mchungu nzima, nchi 54 zote za Afrika na Ulaya yote na Asia yote, umzoefu katika kusafiri, lakini ukishaingia katika mji wa Maka wewe ni mgeni, sawa? Lazima uelekezwe na wenyeji. Ukileta tu mimi nimeshasafiri hivi vitu vidogo sana hivi, sijua watu vidogo sana, nitapotea Maka, unapotea. Umefahamu? Lazima ufate maelekezo. Umefahamu? Haji ni maelekezo tu. Ukifuata maelekezo ya viongozi utahiji vizuri. Mwenyezi Mungu aruzuku hija yetu hiyo ni mabrur. Haya, tupo mwezi 11 sasa. Tukishatupa mawe pale, kuna maelekezo kidogo, kuna hapo sunna, si kuna nini. Moja katika maelekezo pale, ukishatupa jiwe la kwanza tu ndio mwisho wa nini? Talbia ile labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika, utaachana nayo hapo. Na hata ukirudi Tanzania usije ukaigeuza ikawa kaswida unaimba kwenye hadhara. Ile inatakikana tu kwenye haji, ni uradi maalumu aliofundisha Mtume wakati wa haji. Tuko pamoja eh? Mwisho wake kishatupa kwenye ile Jamratul Aqaba, inaitwa ile nguzo kuu. Mawe mangapi hayo mabwana, nisiwachanganye? Na ni mwezi ngapi huo? Mwezi 10. Sasa turudini nyumbani. Nyumbani kwetu ni pale kwenye mahema tulipofikia. Hakikisha wakati wa kurudi unafata maelekezo ya wanaojua. Umefahamu? Pale ndio mahala ambapo watu wengi pia hupotea. Hata vile vifo sehemu kubwa vilivyotokea wakati ule, pamoja na yaliyotokea, lakini miongoni mwa hayo ni watu kutofuata maelekezo ya nini? Ya uongozi. Lazima ufuate wale ambao umeambiwa hawa ndio viongozi, uonyeshwe njia za kurudia. Kule kuna changanya. Na pia kupotea kule ni jambo la kawaida tu, umefahamu? Utapotea siku 2, siku 3, siku 4, usipaniki hata kidogo, lazima utakutana na wenyeji tu. Nadhani kutakuwa na somo maalum tukifika kule, hili itakuwa labda somo la mwisho la kupotea. Tufundishane namna ya kupotea. Ni kupotea na kupatikana, kwamba ufanyeje? Tusemeni insha Allah. Usipaniki, ukipaniki unaweza tuache hayo ya ziada, lakini tuko kwenye kutupa mawe. Tukisharejea sasa katika mahema yetu, ni mwezi wa 10, ni 10. Kesho yake sasa ni mwezi ngapi? Tunasubiri. Haitakuwa kwamba tuambie kutupa, mimi ngoja nimalize kabisa mawe 49, wavizia watu wakirudi unamaliza kabisa. Utakuwa hujahiji bado. Lazima ufuate maelekezo. Tuko pamoja eh? Nazungumza haya mwaweza mkadhani kwamba kwa njia ya maskhara, lakini ndio mambo yanayotokea tokea kwa baadhi ya mahujaji. Kuna mmoja tulienda naye haji wakati fulani, alikuwa mbishi sana. Sasa mawe tumeambiwa 49, mimi namaliza kabisa. Bwana, sio utaratibu, sasa nimesema namaliza. Bahati nzuri alikutana na kichaa mwenzake akamwambia kamalize bwana. Sasa hataki, huko ambaye afuata maelekezo ya kiongozi hataki. Umefahamu? Mwezi 11 sasa sio nguzo kuu peke yake.
Hii si umeruka nguzo ya kwanza, ya pili, kwenda ile ya tatu, sio? Hii mwezi 11 nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote unapiga mwezi 11 na 12 na ukitaka na 13, sawa? Nguzo ya kwanza unapiga 7 mawe, nguzo ya pili unapiga 7, nguzo ya tatu unapiga 7. Niwahusie mahujaji wenzangu, ibada ya hija, hata kama unasomea mtu wa ilmu ya hija, wasomesha fiqh, lakini ukienda haji waweza kukuta aliyomkuta Imamu Nawawi. Ndio watu andikia manasiku la haji wala umra, kwamba haji tawafu lazima ianze Hajar al-Aswad, kwenye rukuni ya Hajar al-Aswad, si huku Mina utakwenda hivi, utakaa hivi, si itamatwe Arafa hivyo. Lakini Imamu Nawawi alioandika manasiku la haji wal umra, kitabu kizuri katika haji, alikiandika kabla hajaenda haji. Alipokwenda aliomba msaada kwamba bwana, Hajarul Aswad tunaanzia wapi, inakalia wapi, ndio ipi? Lakini kitabu chake ni kitamu kweli kweli. Tuko na pamoja. Haya, nataka tuhusiane kwamba haji unapokwenda fata maelekezo, fata maelekezo. Ninarudia kusema, bahati nzuri tunaye mbobezi na bingwa wa haji Sheikh Abbas. Yeye hija na zaidi ya miaka 40 anaisimamia. Kwa hiyo ni mbobezi sana katika ibada ya hija. Mwenyezi Mungu azidi kumtawalisha umri na kumpa manufaa makubwa. Jama, tumepiga nguzo ndogo, nguzo ya kati na nguzo kubwa, sio? Mwezi ngapi huo? Katika zile aina tatu za kutupa mawe. Twarudi sasa, hii 7 7 7 jumla 21. Tujumlisheni kabisa na yale ya jana 28, sawa? Kesho yake tena tutakuja Jamarati. Jamarati ni sehemu maalum huko. Tutapiga tena kama jana. Kesho yake tutapiga kama leo. Nguzo ya kwanza, ya pili na ngapi? Ya tatu. 7 7 7 jumla 21, na ile 28 jumla 49. Maana yake ukiwa katika viwanja vya Muzdalifa, okota mawe yako 49, vijiwe 49. Hapo utakuwa umemaliza habari ya kutupa mawe. Lakini naomba niwakumbushe kitu tulichokiacha. Ukishatupa ile nguzo kubwa narudia tena, tunarusha mawe mangapi? Mwezi ngapi? Mwezi 10. Kisharusha pale, kitakachofuatia pale ni kunyoa. Sawa, ni wajibu katika wajibu wa nini? Wa haji. Sawa, ni wajibu katika wajibu wa nini? Haji. Utanyoa, na hapo kwa kweli utakuwa umeshatahallal, umeshakufanyiwa kitu kinaitwa tahallal, umehalalika. Unajua maana yake ya ihram, kuhirimia hija maana yake ni kuingia katika makatazo ya haji, sawa? Sasa hapo umeingia katika kuhalalika. Turudia tena kusema kama ilivyowahi kuelekezwa, waliokuwa wamevaa hiram sasa, hiramu watakuwa sasa hivi unaweza ukavaa suti yako kama umevaa suti, kanzu, kofia, yale yote aliyokatazwa sasa unafanya. Ndio maana unanyoa. Kunyoa sikulikatazwa katika makatazo ya haji, ukishahirimia utakiwi kunyoa nywele, lakini pale sasa unanyoa ni katika nguzo ya haji, lakini ni katika wajibu. Kwa Imam Shafi ni nguzo, nyingine ni wajibu. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Narudia wajibu. Tumeshazungumzia wajibu ngapi? Tuanze ya kwanza, kuhirimia kwenye Arafa mpaka magharibi, ya pili hiyo. Tatu, kutupa Mawe. Aina ya kutupa mawe ni na aina ngapi? Tatu. Mwezi ngapi? 10, 11 na mawe jumla yote ni ngapi? Wajibu mwingine wa haji katika kukumbushana tu ndio huko kupunguza au kunyoa kwa, na wengine ni kuchinja. Kuchinja, Kuchinja. Kwanza katika kunyoa, kunyoa ni kuanzia nywele tatu na kuendelea. Nywele tatu na kuendelea. Nywele tatu ni kwa Imam Shafi, Imam Abu Hanifa ni kuanzia nywele nne, Imamu Maliki kichwa kizima. Sawa eh? Lakini Mtume Muhammad kamuombea dua anayeondosha kichwa kizima. Sawa? Sasa hiyo dua ya Mtume hutaki. Eh? Asiyetaka dua ya Mtume katika mahujaji ni nani? Kwa vizuri kuondoa nywele zote.
Siku ya kina mama sio lazima, siku ya kina mama sio lazima.
Kwa kina mama msije mkanyoa vipara. Kina mama unaondoa tu kidogo, sawa? Kidogo sana, kidogo tokafungu kadogo tu hivi kunatosha. Nadhani tumekwenda vizuri. Katika wajibu mwingine wa haji, twende kwenye kutufu. Tulisema sisi tunaofanya haji ya tamattu tuna tawafu ngapi? Tatu. Ya kwanza tawafu gani? Umra. Ya pili tawafu ifadha. Ya tatu, mimi moja ya wanafunzi wangu ni watu wazima, kwa hiyo ninajua tunapofundishana watu wazima wenyewe tunajuana kwamba wakati mwingine unasomesha mtu tayari simu imeingia kwamba kodi yangu au mtoto anaumwa. Kwa hiyo tutakwenda hivi hivi taratibu mpaka tunafika. Sawa? Twarudia, tawafu za tamatu ni ngapi? Sisi tunaokwenda kufanya hija hii tutazunguruka Al-Kaaba tawafu tatu ambazo lazima hizo zunguke. Ni lazima kwa maana mojawapo ni nguzo, nyingine mojawapo ni sehemu ya umra, ni sehemu ya hija yako, nyingine ni wajibu. Tawafu ya kwanza ni tawafu ya umra. Tuko pamoja? Hii mara nyingi tutakapofika Maka tu siku ile ile tunaenda kufanya ibada ya umra. Kwa hiyo mtaona tutatufu ile tawafu, na tutamwomba Sheikh Abasi hii siku ya moja hiyo ni siku ya vitendo tu inshallah, siku maalum ya vitendo maalum vya haji vyote tuvifanye siku maalum. Leo zipite tu darsa. Tawafu ya pili katika tawafu tatu tunaenda kukumbana nazo. Tawafu ya pili, tawafu ifadha. Tawafu ifadha ni nguzo katika nguzo za haji. Tawafu ya tatu ni tawafu ya wajibu. Wajibu ni tawafu alwadaa. Hii tunafanya wakati tumeshamaliza kabisa haji. Sasa unaagana na hiyo hija yenyewe, na unaagana na Al-Kaaba, unaagana na mji wa Makka. Inaitwa tawafu alwadaa. Hii ni ya mwisho kabisa. Ile ni wajibu. Ni wajibu, usipoifanya tutakuja kufundishana kwamba fidia zake ni zipi. Kuna pamoja hapa, tusichanganye, tuambie tu yale mambo ya lazima manne na hatuwezi kuyamaliza yote. Hayo jama ndio yaliyokuwa wajibu kwa haji. Si kama kuna kilichokisahau. Naomba kwanza nirudie kabla ya kidole. Tumesema mambo ambayo wewe unayekwenda haji Ukilala usiku, ukiamka asubuhi, ukitembea mtaani, waendesha gari, wafanyaje, bora waenda haji, lazima uyajue mangapi. Mangapi mabwana? Manne. Ya kwanza sharti za haji. Pili, nguzo za hija. Tatu, wajibu wa haji. Nne, yaliyokatazwa kwa haji. Tumegusa hapa mambo mawili katika manne. Hapa kuna nguzo na wajibu tumegusa. Naomba haraka haraka twendeni nguzo ya kwanza, haraka haraka turudie. Kuhirimia. Ya pili, tawafu ya nguzo, sawa eh? Ya tatu, kusai baina Safa na Marwa. Ya nne, kusimama Arafa, na wengine wameweka ya tano kufanyaje? Kunyoa. Wajibu kunyoa, kupunguza. Wajibu katika haji ya kwanza, wajibu wa haji na huko kuhirimia katika miqati, kuhirimia katika. Ya pili Arafa mpaka magharibi. Ya tatu Muzdalifa, uwepo wako Muzdalifa, uwepo wako Muzdalifa. Ni vizuri tulale pale mpaka pale alfajir, sawa eh? Ya tatu, ya ngapi hiyo? Ya nne, kutupa mawe tumegawanya kwa mwezi ngapi na ngapi ngapi? Nataka mwezi 10, tufanyaje? Mawe saba. Mawe saba wapi sasa? Mwezi 11. Tatu. Ya kwanza mawe 10 na ngapi? Saba. Ya pili, ya tatu, mwezi ngapi huo? 11. Je, 12? Usiseme hivyo hivyo bwana, taja. Mwezi 12 saba, nguzo ndogo, kati, kubwa. Na kuna wanaokaa mpaka mwezi 13. Sisi mwezi 12 tunarudi Maka. Takaporudi Maka pale ndio tunaenda kutekeleza ile tawafu ya nguzo. Tawafu ya nguzo. Sababu hapo hija ilikuwa haijaisha bado. Ukishatekeleza ile tawafu ya nguzo, hija imeisha. Kulala Mina hatukutaja katika wajibu, tutarudia hapo. Haya, katika wajibu wa hija mwingine tulisema kulala Muzdalifa eh? Sasa Muzdalifa tukitoka hapa tunaenda Mina, kuna kulala Mina. Lakini kulala Mina ni wajibu mwezi ngapi na ngapi? 11, 12 au 13. Sawa eh? Japo mwezi 10 itakuwepo pale pale Mina. Mwezi 11, 12, 13 tupo katika wajibu. Twende katika wajibu mwingine nini? Haya, twende ya tano, kuchinja. Ya sita. Sasa kuchinja ni vipi? Tunapanda kwenye ndege na mbuzi na kondoo wetu na ngamia na nini? Tufanyaje kule kwenye kuchinja? Kwenye kuchinja wewe ni wajibu kuchinja, lakini hutoona mtu yoyote Tanzania anakwenda kuchinja wala haji. Ile fedha uliyotoa kwa ajili ya safari yako ya hija imeunganishwa na kuchinja. Kwa hiyo utachinjiwa kule na mamlaka zinazohusiana na nini? Na haji. Usije ukauliza tena, vipi mbona hatuchinji? Utakuwa unapoteza muda, fanya nyiradi. Ni kwamba kuchinja ni hivyo. Umeeleweka eh? Nyajibu tushataja ngapi? Wajibu wa hija tushataja ngapi? 8. Wa mwisho ni upi? Tawafu ya kuaga, tawafu alwadaa. Tawafu alwadaa.
Kwa hiyo tawafu, tuna tawafu umra, turudia. Ya kwanza tawafu umra, ya pili tawafu ifadha, ya tatu tawafu alwada. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tubarikie. Hizi ni nyajibu tumebakiza katika mambo ya lazima mawili. Leo hatuwezi kuyasoma hapa kwa sababu kuna darasa atakayoendesha Sheikh Said Mbega hapa. Ni kwamba bado mambo mawili inshallah atasomeshwa tu, ambao ni nini na nini tuliobakiza katika lazima unaoenda haji. Yaani umuombe Mungu ndoto zako wote hayo mambo manne. Nguzo, wajib, ya tatu sharti tayari. Kwa hiyo ni sharti tayari, nguzo, wajib, ya nne nini? Tumebakiza moja tu, makatazo, ambayo tutakuwa turudia rudia mara kwa mara tu. Makatazo ya haji. Tutapenda katika hizi semina muwahi. Katika kuwahi insha Allah, Mungu ajalie. Katika kuwahi tutakuwa tunakumbushana zile darasa zote zilizopita. Sawa? Yale makatazo ya haji hayo na fidia zake tutakuja kueleza. Mwenyezi Mungu atubarikie.
Na katika mada ya leo ndio hayo muharramati.
Mada ya leo ni muharramati, yanayokatazwa kwa mtu ambaye anayekwenda haji. Bahati nzuri itakuwa tumemaliza yale yote manne, sio? Tutakuwa tumemaliza au tutakuwa tumelipua lipua? Huko tutakuwa tumemaliza au tumegusia gusia? Kuyajua muhimu, tushakuwa tumeshajua, ndio hayo hayo. Mwenyezi Mungu alete kheri. Mwenyezi Mungu atubarikie haja al-mabrur. Na hiyo ndio dua yetu kubwa kila wakati. Mwenyezi Mungu aturuzuku haja al-mabrura, hijjat al-mabrura. Mwenyezi Mungu atupe hija iliyokubalika, aturudishe Tanzania hapa hali ya kuwa hatuna dhambi kama siku tuliozaliwa.